Jicho likikukosesha afadhali uling'oe kuliko jehanamu. Sikio likikukosesha afadhali ulikate kuliko jehanamu. Mkono ukikukosesha afadhali ukate kuliko jehanamu. Mguu ukikukosesha afadhali
Shalom, shalom, na wasalimu nyote katika jina la Mungu.
kuliko jehanamu.
Apewe sifa Mwokozi.
Chochote kikikukosesha afadhali utengane nacho kuliko jehanamu.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa sababu atupae chakula chetu cha kila siku. Maana imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila ni kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na sisi tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kwa sababu ya maneno yatokayo katika kinywa chake yatutiayo uzima katika miili na roho zetu, yatufunguaye ufahamu na kutupa hekima ipitayo hekima za wasomi na wanadamu, itupae rehema ambazo hatukuzipata kwa kufuata njia na tamaduni za mataifa, ambayo inatufungua mbali na vifungo na madhabahu zote za giza, inatuweka huru huru kweli kweli. Imeandikwa ya kwamba yeye aiaminie kweli, mkiishika kweli, kweli itawaweka huru kweli kweli. Mkiishika inamaanisha asiyeishika tu, yule ambaye anaisikiliza tu kweli bila kuishika, haiwezi ikamweka huru. Haiwezi ikamweka huru. Mkiishika kweli yangu, ninyi mtakuwa huru kweli kweli. Halebese karamandrsa. Haleluya. Mkiishika kweli yangu, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Namaanisha wasioishika kweli hawako huru. Ni kweli. Wasioishika kweli hawapo huru hata kidogo. Haleluya. Watu wanaisikiliza kweli lakini hawajaishika. Kwa hiyo hawapo huru. Kweli ndio inafungua mtu, sio maombi. Sasa jiulize, kwa nini unafanya deliverance? Deliverance inasaidia nini? Kweli ya Mungu ndio inafanya deliverance, sio maombi. Kwa hiyo utaenda uombewe, tunakuombea ukafunguliwe. Lakini kufunguliwa, maandiko imesema nanyi mkiishika kweli itawaweka huru kweli kweli. Haijasema nanyi mkiombewa mtafunguliwa na kuweka huru. Nanyi mkiishika kweli. Kweli inakufungua kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Lakini maombi yanakufungua kutoka kwenye minyororo. Kumbuka kuna tofauti ya minyororo ya magereza ya rohoni. Kuna mnyororo wa gereza la usherati, gereza la uzinzi, gereza la uongo, gereza la ukahaba, gereza la vita, gereza la hasira. Hiyo minyororo hukatwa katwa kwa maombi yenye nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini sasa dhambi haiuawi kwa maombi mengi. Dhambi inauawa kwa neno la Mungu linalohubiriwa kwa kweli. Yaani ukizidi kulisikiliza ndipo unafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Yaani unajipata mwili wako hauwezi ukakosa kutenda dhambi, ama kuna mfumo wa maisha ya dhambi ambao unaishi. Kwa wewe kubadilisha mfumo huo sio akili zako mwenyewe. Wewe fanya hivi, zidi tu kulisikiliza neno la Mungu, ukilitii, sikiliza ukilitii, ndio maisha yako yanabadilika tu. Usitumie akili yako ya kwamba leo nabadilika. Uokovu wako hautadumu, utaokoka vibaya. Wewe zidi tu kuingiza neno la Mungu ndani yako na kuliamini. Haleluya, haleluya. Na kuliamini, utaona hilo neno likikufungua, Likivunja-vunja minyororo na misukosuko ya dunia, likikuweka huru na amani. Mungu anajua wewe ukikosa kuwa na amani hutamwabudu. Haleluya, glory. Mungu anajua mtakatifu wake akikosa kuwa na amani moyoni mwake hawezi kuabudu. Mwenye huzuni haabudu, mwenye huzuni analia. Hoserebase kamasi. Ndio maana mbinguni hakuna machozi. Ndio maana maandiko yamesema huko hakuna huzuni wala vilio. Maana huzuni huwa inamharibu sana mwanadamu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi natembea pamoja nanyi, sio kwamba nawatembeza, natembea pamoja nanyi. Namaanisha nachokihubiri na kiishi. Horiboseka. Haleluya, glory. Natembea pamoja nanyi tukielekea katika ufalme wa mbinguni. Natembea. Na maanisha mimi sio mhubiri naye kuhubiria kwamba mimi nimetiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Nayaishi maandiko ni, yani I preach from experience. Hiyo ndio tofauti. Sihubiri kwa sababu Paulo alishawahi ishi maandiko hayo. Sihubiri kwa sababu maandiko hayo yalishawahi tumika katika Biblia. Nahubiri nachokiishi. Sio kwamba hii Biblia ukikaa nayo kwa namna fulani ati umekaa na Biblia unafuata mapito ya zamani, hayo mapito hayatakusaidia. Kuna tofauti ya nyakati za zamani na hizi. Haleluya, glory. Nyakati za zamani walikuwa wanakatwa vichwa kwa sababu ya Injili. Wewe hutakatwa. Hutakatwa kichwa, lakini dunia yenyewe itakufundisha ya kwamba ulichokishika inafaa ukifie. Dunia itakupiga vita, hata afadhali kukatwa kichwa ni mara moja. Siku nyingi sana za vita vya dunia na mtakatifu. Dunia siku zote itapigana na mtakatifu, ikitaka kumnyang'anya mtakatifu kila alichokishika. Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, dunia isije ikaichukua ile dhahabu iliyo ndani, ile dhahabu uliyoishika mkononi mwako. Shika sana ulicho nacho. Heri ufe lakini umemshika Roho Mtakatifu hivi. Umelishika neno la Mungu hivi. Huyo ndo mtakatifu wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba hawa Yohana akaulizwa na mmoja kati ya wazee 24, akamuuliza katika Ufunuo 7, hawa ni akina nani waonao hawa? Yohana akasema, Bwana wangu, siwajui. Yule mzee akasema, mzee wa siku akasema, hawa ni wale watokao katika dunia ya dhambi, waliojisafisha kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lake. Hivyo ndio vitu viwili. Waliojisafisha, Ufunuo 7, waliojisafisha kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno lake. Hawa ni akina nani? Waliokizunguka kiti cha enzi. Hawa ni waliojisafisha kwa damu ya mwana kondoo. Damu sio damu ya kutiririka tiririka hii. Damu, Biblia ni roho, damu ya rohoni ni Roho Mtakatifu. Hawa ni waliojisafisha kwa Roho Mtakatifu wa mwana kondoo. Utajulia Roho Mtakatifu huyu wa kunena kwa lugha? Hapana. Kwa sababu wa kunena kwa lugha, roho huyo, hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo ni nguvu za Mungu zinazonena ndani ya mtu kwa lugha baada ya kumjaa. Lakini Roho Mtakatifu aneni kwa lugha. Hallelujah, glory. Roho Mtakatifu aneni kwa lugha, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinanena kwa lugha. Kwa hiyo huenda ukawa na Roho Mtakatifu lakini bado hujajawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wale wanaonisikiliza wote, huwezi ukawa unajifunza na Mungu hajakuokoa hati natafuta kuokoka. Hapana. Neno la Mungu likikaa ndani yako una Roho Mtakatifu. Aserehe Mesaya. Una Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu aneni kwa lugha. Nguvu za Roho Mtakatifu zinazonena. Roho Mtakatifu ndiye anasafisha. Sikiliza maandiko, Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinalinda utakatifu. Kumbuka nguvu ni kwa ajili ya ulinzi. Hata sasa hivi kwa mfano mimi Namhitaji mlinzi atakayekuwa akitembea na mimi. Kwa mfano, mimi sihitaji mlinzi, lakini kwa mfano, ama wewe unahitaji mlinzi. Si utamchukua mlinzi mwenye nguvu kabisa? Yes. Sasa mlinzi mwenye nguvu kabisa ndo nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu wanatenda vitu viwili tofauti. Lakini sasa nguvu kabisa, kwa sababu neno lililojaa ndani yako likiwa ni dhaifu, kwa hiyo utazungukwa na nguvu dhaifu, yaani Mungu hatatenda kwa ukubwa. Lakini neno likiwa ndani yako, umejazwa na neno la utakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu atakuwa na uhuru sana wa kutenda. Kumbuka, ukitaka kumuua Mungu, ukitaka Mungu asitende chochote miaka nenda miaka rudi ndani ya maisha yako, uwe mwenye dhambi. Haleluya. Okoka tu vibaya, hutawahi kumuona Mungu, lakini utamuona shetani kwa asilimia kubwa. Huenda ukatajirika kweli, lakini ukawa una kansa. Huenda ukawa na pesa kweli, lakini ukawa haulali usiku, tumbili wanakukaba. Haleluya. Ndio maana Mungu wa kweli, ndio maana kuambia ukiwa na neno dhaifu, ndio ni la ukweli, unaambiwa tubu dhambi, tubu dhambi, ufalme wa mbinguni umefika, lakini ni dhaifu. Litakuwaje dhaifu? Ubatizo wa maji mengi ni kati ya mahubiri ya kweli madhaifu. Utatu Mtakatifu, mahubiri madhaifu. Ukienda majina ya makufuru kutumika kanisani, mahubiri madhaifu. Karama, mahubiri madhaifu. Nini nyingine? Mahubiri hubiri, mnaona haya yote, yote haya, meza ya Bwana, mahubiri madhaifu. Oh, riese melangra ya God. Haleluya. Mahubiri madhaifu hayo yanamzaa nguvu za Roho Mtakatifu mdhaifu sana. Yaani hii inamaanisha haya mahubiri hayakushindii dhambi. Kwa hiyo kama hayakushindii dhambi, inamaanisha huyu nguvu za Mungu huwa zinatenda kiukubwa mahali utakatifu umetunzwa. Ndio maana Israeli waliambiwa, mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kuitii, mtapokea haya na haya na haya na haya. Mtakapoifuata sauti ya Bwana Mungu wenu, ndipo mtakaposhinda kila vita mwendako. Yaani Mungu atatenda kiukubwa kwa sababu umemtengenezea mazingira ya kuonekana na kuonyesha uweledi na utukufu wake. Haleluya. Na uwezo na neema na rehema zake. Lazima utengezee Mungu mazingira kwenye maisha yako, sio mhubiri kukutengenezea. Mimi nakufundisha precautions and requirements za kutengeneza maisha, mazingira mazuri kwa Mungu. Mazingira mazuri sio kanisani, kwa sababu siku zote hatumo kanisani. Sio kwamba tukutane kila siku kanisani, nikitoka mbali. Mazingira haya yanakaa katika moyo wako. Moyo wako usiwe na matone na uchafu wa dhambi. Hayo ndio mazingira ya Mungu. Utakuwa na Roho Mtakatifu hata ukiamuru kitu. Maana wanasema na ninyi mtakapokuwa na imani kidogo tu, hata kama punje ya haradali, mtaweza kuiambia milima hama ukamee kule, na inahama. Imani ndogo kama punje ya haradali. Inamaanisha nanyi mtakapoyatengeneza mazingira madogo tu kama punje ya haradali. Maana imani ni utakatifu. Imani, we unaamini nini? Unachokiamini ndicho utakachokiishi. Ukiamini Mungu ni wa mafanikio, atakupa gari na maorofa katika dhambi zako, utaishi hicho na mwishowe utaambulia patupu. Yaani mtakapomtengenezea Mungu mazingira hata madogo tu kama punje ya haradali, mtahamisha milima itaama. Haleluya, itaama. Yaani ukimtengenezea Mungu mazingira madogo tu, utapokea nguvu nyingi sana za Roho Mtakatifu na utashinda dhambi kiwepesi. Kinachosababisha dhambi inalishinda kanisa na wanadamu walio wa siku za mwisho ni kwa sababu hawamtengenezei Mungu awashindiaye dhambi mazingira. Ukiishi dhambi dhambi kwenye uokovu wa ukora ukora, uokovu wa uongo uongo, wa kujionyesha onyesha, wa kupenda utukufu, Mungu atakufa.
Yaani ndani ya maisha yako Mungu atakufa kabisa. Hata ukiita tu katika jina la Yesu Kristo, pepo anakuamuru, pepo anakuangalia hivi, kwa sababu huna ule uwezo. Uwezo wa Mungu unaishi patakatifu. Moyo mtakatifu ni moyo wa Mungu. Mwanadamu mtakatifu anafanana na Mungu kwa kila kitu. Hata akiwa hajasoma ana uelewa mkubwa sana kuliko msomi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtengenezeni Mungu mazingira kwenye mioyo yenu, kisha mtaona mkiyashinda ya ulimwengu yote. Mtengenezee tu mazingira. Unapoambiwa usitende dhambi, usitende. Tubu, tubu. Acha uovu, acha. Tenda wema, tenda. Hivyo tu. Hiyo ndio kutengenezea Mungu mazingira. Yaani kiufupi, kumtengenezea Mungu mazingira ni kujazwa na neno lake. Nimekuambia Roho Mtakatifu aneni kwa lugha. Ndio usishangae kuna watu wanaishi Biblia na waneni kwa lugha, lakini bado bila kunena hapana. Niliwaambia mbinguni kuna makabila tu kama vya duniani. Biblia imesema vya duniani ni mfano wa vile vilivyo mbinguni. Kwa hiyo sio kwamba duniani tuna makabila tu, tunaongea kwenye makabila, lugha za makabila yetu, alafu mbinguni pia tuna makabila. Ndio maana mimi nanena kwa lugha moja inaweza kuwa halidre haladre saigra isa masia lori braisa ilidre sai. Hiyo ni kabila la kwanza. Kabila la pili ni edre hayake lai kotre mai krekaka masidra ahak masika. Hiyo ni kabila nyingine. Emeledre elese meletre elele elese melekre ese mesele ele meridra. Hiyo ni kabila nyingine. Makabila ni tofauti mengi sana. Haleluya. Makabila ya mbinguni ni makabila 144,000 tribes, na yote yana lugha. Kwa hiyo mimi pengine niko Kenya, nimeokoka, ni mtakatifu tu, si mwana wa damu, ni mtakatifu tu. Nitajana na Roho Mtakatifu, naanza kunena kwa lugha kwa ribikia, rikai, lokontai, tairinai, lori pai, glory masi. Alafu nasikia kule Mchina pia huko ndani ndani ametubu vizuri dhambi, akaokoka pia, ako ribikia, rikai, lokontai, tairinasaira. Sasa huyo Mchina na mimi tuna kabila moja mbinguni. Tuna kabila moja mbinguni. Utasikia mwingine yupo Marekani, glory maya saya saya kaya kaya maya raya kaya saya braya maya saya kaya. Na unasikia mimi hapa nimeokoka, glory maya saya kaya braya maya saya kaya kaya maya saya kaya maya sia kaya. Sasa huyo ni jirani yangu mbinguni. Huyo ni kabila moja na mimi. Hivyo ndio Mungu anawasanya watakatifu duniani. Lakini kabla ya hizo nguvu za Mungu kukushukia, lazima uwe na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio Roho Mtakatifu. Maana Biblia imesema maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kama huna neno la Mungu huna uzima, hata ushanderize vipi. Unajua siku hizi watu wameona unaenda kwa lugha ndio inadhibitisha una shetani pia ametupa lugha zake, shandere ribaganda ribazeri. Ndio maana uokovu wa kujulikana kwamba wewe ni wa kanisa fulani ni dhambi. Maana utaishia kukua committed. Utaishia kukua uko committed tu kwa lile kanisa, sio kwa Mungu wala sio kwa kuokoa roho yako. Ndio maana nimesisitiza tangu nianze kuhubiri, wokovu ni wa mtu mmoja, kwa sababu najua wokovu wa makundi ni dhambi. Kitakacho wasababisha mkae kwa pamoja kwa furaha ni ule mtazamo mmoja, ni ile neema ya ufalme, ni ile tuzo ya dhahabu iliyo mbinguni. Haleluya, haleluya. Wanaoingia mbinguni ni wale waliojawa na dhahabu ndani yao. Tunajua dhahabu hata tu ya kibinadamu ni ngumu kuipata. Sasa pia ya dhahabu ya mbinguni ni ngumu. Sasa kama ya duniani tunachimba makilomita chini, tunachimba ma thousand kilomita, tunatumia mashine Kuchimba hiyo dhahabu ndo tupate ile ya mavumbi. Sasa je, ya mbinguni ambako hata mbinguni hata hatuoni mbingu iko wapi? Tunahitaji imani kuchukua dhahabu ya mbinguni. Maana amesema ninyi mjionapo tajiri na waona maskini. Yakasema njooni kwangu mnunue dhahabu iliyo safi ili muwe tajiri wa kweli. Yaani inamaanisha njooni kwangu, dhahabu ni Roho Mtakatifu. Njooni kwangu mjawe na Roho Mtakatifu wa ukweli, ndio muwe watajiri halisi, ndio muwe watakatifu halisi. Watakatifu Mungu anawaita matajiri. Hata duniani awe ni maskini anaitwa tajiri. Maana Mungu anajua huyu matendo yake yana thamani kuliko mali zozote za ulimwengu huu. Maana huu ni maigizo. Huu ni ulimwengu wa maigizo. Tunaigiza tu kwamba tunaishi, tuna afya, tuna gari, tuna nyumba, tunaigiza tu. Lakini sasa ule wa kweli ni ufalme wa mbinguni. Hapa tunaigiza tu kwamba umeoleka, una mtoto, unaigiza wewe ni mchungaji, unaigiza wewe ni apasto, unaigiza. Yaani haya ni maisha ya kuigiza. Ndio maana tukimaliza kuigiza tunakufa. Haleluya. Hekerewase yasa. Hande ya sande ya sika. Tunaigiza tu kwamba mimi ni daktari hospitalini, professional, mimi ni profesa. Unaigiza tu, unaigiza tu, tunaigiza. Ndio maana ukimaliza kuigiza, haijalishi ni profesa, haijalishi ni rais, haijalishi ni minister, haijalishi ni kiongozi wa serikali, haijalishi ni tajiri mkubwa duniani, ukimaliza kuigiza uhai unakutoka. Haleluya. Ni sheria ya ufalme wa mbinguni ya kwamba yeyote atakayemaliza kuigiza katika filamu iitwayo Ulimwengu wa Wenye Mwili. Filamu yetu inaitwa Ulimwengu wa Wenye Mwili. Dunia ni maigizo. Horikatamasekerebasia halendra sandre kindresaya libre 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 masi. Dunia inaitwa filamu ya watu wenye mwili. Wanadamu pasipo kujua tumewekwa tu kuigiza, tunaishi. Tujue kwamba tutazamie mwisho wa maigizo. Ndio maana Mungu ana haja na mwanzo mzuri, Mungu ana haja na mwisho mzuri. Akasema, tazama nina neno moja juu yako, umeuacha ule upendo wa kwanza. Sisemi kwamba kuigiza huwezi jitenga kwanza na filamu. Namaanisha ya kwamba huwezi jitenga na maisha ya dunia hii. Sio kwamba ukiokoka unaanza kuishi mbinguni. Natarajia ukiokoka ishi na familia yako vizuri. Kitu ambacho huhitajiki kukifanya ni dhambi. Lakini sio kwamba ukiokoka utawafukuza. Mtu akija, ondoka kwangu. Na kusomea mahali. Je, ni halali mtakatifu kukaa na mwenye dhambi? Yes, so long as hatendi dhambi. Hatuishi mbinguni. What do you expect? Hatuishi mbinguni. Mimi niko huku mbali, wewe uko Nairobi, mwingine ako China, mwingine ako US. How will we meet a day? Unaishi tu penye umeokoka, unaishi tu familia yako, unaongea tunayo vizuri, uko vizuri. Kuokoka sio uhuni. Sikiliza na kuna kuonyesha Yesu alivyokaa, Yeshua alivyokaa na wenye dhambi mpaka Mafarisayo wakashangaa kwa sababu wao walijitenga na wenye dhambi. Haleluya. Ni kama stigmatization. Ukijitenga na wenye dhambi ni kama unafanya kitu inaitwa stigma. Haleluya. Naye Yeshua alipokuwa kitabu cha Mathayo 9:9, Mathayo 9 mstari wa 9. Maandiko anasema, naye Yeshua alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja naye na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya wahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana si kuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Sasa ukijitenga na mwenye dhambi, hata uonaje utukufu wa Mungu akapata kuokoka? Sikwambii uende umuhubirie, hapana. Nakwambia wewe ishi maisha yako tu, wala usianze kutenda vitu ili watu wakuone umeokoka. Never. Tenda tu haki katika moyo wako. Kwa hiyo Mafarisayo ni nani? Hawa ni watu ambao walijihesabia haki. Tunawaona hapa wanasema, kwa nini mwalimu wenu anakula na wenye dhambi? Yaani watu waliokuwa na mashaka mioyoni mwao. Mtu mwenye mashaka ni mchawi. Hata hawa anakuja kanisani kila siku. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu ni mchawi kanisani. Ni mtu ambaye anatafuta kuwa mchawi wa rohoni. Ndio maana shetani sasa anaingiza malugha. Ndio maana I don't point you direct to speaking in tongue. Hapo utakuwa umedanganya. Mimi siwa point watu, siwaonyeshi watu direct. Anzeni sasa, anza kusema asante, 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 asante mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. No. Ama uanze kusema haleluya, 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 haleluya. Hiyo hapana. We want to be holy, not to be seen holy. We want to be holy. Nataka niwe mtakatifu wa ukweli tu, yule ambaye Mungu atasema njoo kwangu mwanangu. Maandiko amesema yeye atendaye mambo mbele ya watu ili aonekane na watu, ili aonekane na watu, amekwisha pata thawabu yake. Haleluya. Ameshapata thawabu yake. Inamaanisha yeye anayeuonyesha wokovu wake ameshapata thawabu yake. Yeye ambaye matendo yake ni kwa ajili ya kamera ionyeshe kwamba yeye ndio mwokovu wa kweli, ndio mhubiri wa kweli, ameshapata thawabu yake. Inamaanisha sirini ni wapi? Sirini ni ndani ya moyo wa mtu. Haleluya. Na humo ndani kunaokolewa na Roho Mtakatifu. Yaani mchakato wa wokovu ukiongeza tu hatua yako umepotea. Hatua yako ni kufuata na kuamini. Kufuata na kuamini. Sio kupanga. Wakati unapanga aliyejua anacheka. Wakati unapanga, oh, nitaanza kuomba, nitakesha, nitafunga, nianze kunena kwa lugha. Aliyejua anacheka kwa sababu anajua mipango ni yake. Jibu la ulimi, maandiko amesema jibu la ulimi linatoka kwa Mungu. Ulimi unapanga, lakini yeye Mungu ni tofauti. Kwa hiyo wewe jua tu mipango yako uliyopanga yoyote tangu uzaliwe, Mungu ataanza kupangua na apange upya. Na hiyo ndio hatua kali sana inayofanya watu wanaacha imani. Kwa sababu umezoea, kwa mfano watu waliosoma, umezoea kusoma. Umezoea, yani ukisoma unakuwa na ndoto, unakuwa na dream. When I finish kusoma, I want to be so and so. Na Mungu anaingilia kati na anapangua na anakushusha thamani, anakutoa dreams zote. You became mkebe tu kwanza. Umekuwa mkebe, amerelax. Kabla akupe sasa ndoto ya mbinguni. Sisemi kwamba usiposoma ndo utaenda mbinguni. Hapana, kuna wasomi wanaenda mbinguni direct. Kuna wale wasiosoma wanaenda. Sisemi kwamba maskini ndo ataingia katika ufalme wa mbinguni. Hapana. Maandiko yanasema wale watakatifu wazitio amri za Mungu na imani ya Yesu, hao ndo wataingia mbinguni, sio watu wengine. Sio kwamba ni maskini sijui mara nini. Hapana. Maskini asiyetubu dhambi zake ni sawa na tajiri anayeabudu mali zake. Wote wako same. Hallelujah. We are looking unto heaven. Tunataka tuitambue siri ya utauwa, Siri ya ufalme wa mbinguni, siri ya utakatifu ni moja na ni mwana wa Adamu. Kwa nini watu wanakosa kumwona Mungu? Nataka nikusomee kitabu kizuri hapa kisha nikitafsiri. Maandiko kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 23. Mlango wa 8 mstari wa 23 Mathayo. Maandiko anasema akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zamtii? Haleluya. Kwa hiyo akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata, kukawa msukosuko. Akapanda chomboni. Maandiko haya yanamaanisha nini? Akapanda chomboni. Haya, sikiliza huu wimbo. Mimi ni chombo, chombo, mimi ni chombo cha Bwana Yesu kinazunguka baharini. Mimi ni chombo cha Bwana Yesu kinazunguka baharini. Umeshika nini? Mimi ni chombo cha Bwana Yesu. Kwanza chombo kinabeba nani? Yesu. Kama huna Yesu ndani yako, wewe sio chombo, wewe ni mwenye dhambi, kafiri, farisayo. Lakini mimi ni chombo, naye akapanda chomboni. Akapanda chomboni inamaanisha akaingia ndani ya chombo, na mimi ni chombo, akaingia ndani ya mwanadamu. Yesu akaingia ndani ya Yesu Kristo. Najua nawachanganya. Yesu hawezi akaonekana. Yesu hajawahi kuwa hivi. Yesu ni spirit. Yeshua ni spirit. Hallelujah. Yesu ni spirit. Yesu hakuwahi zaliwa na Mariamu. Mariamu alimzaa Yesu Kristo, sio Yesu. Maana Yesu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Ni kama hii tu. Jesus is the Lord. Jesus Christ is my Lord. My Lord ni nini? My Lord ni mwanadamu. The Lord si mwanadamu, ni roho. Kwa hiyo my Lord was the son of the Virgin Mary. The Lord has no father, has no mother. The Lord has no beginning. My Lord had a beginning. Had a beginning from the womb of a faithful virgin woman. The Lord has no beginning. The Lord once appeared in an angel to Moses, burning, burning, burning bush without consuming. That is the Lord. The Lord appeared when Elijah said that now let the Lord of heaven appear in a form of burning fire and consume the sacrifice. The Lord appeared, not my Lord. The Lord is the creator of heaven and earth. My Lord is the creation of the Lord. Hallelujah. Now the Lord was the one who was in the holy prophets prophesying the coming of my Lord. Who is my Lord? This is the house of the Lord. What is the house of the Lord? This is a human. What comes from a human is human. What comes from God is God. What comes from human is human. What comes from God is God. That flesh came from human, the Virgin Mary, which means That flesh was human. Hallelujah. Hallelujah. Now we have a different. The Lord is the Father of my Lord. Hallelujah. Then the Lord lives in my Lord. The Lord is the Spirit of my Lord. Sasa, the question is, is there any difference between your flesh and your spirit? No. So my Lord is the Lord in the spirit. Hallelujah. My Lord is the Lord in the spirit. But when the Lord lived in a flesh, the Lord called himself the Son of the Lord when lived in flesh. Aye. Hallelujah. Maandiko alikuwa amesema kwenye Mathayo 8:23, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Chombo ilikuwa mashua, kulikuwa na bahari. Nimekuimbia wimbo fulani, mimi ni chombo cha Bwana Yesu kinazunguka baharini. Kuzunguka baharini, baharini duniani. Kwa hiyo bahari hapa inamaanisha dunia. Kwa hiyo akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Yaani hiki chombo ni uokovu. Akapanda kwenye uokovu, wanafunzi wake wakamfuata ndani kwenye uokovu. Lakini uokovu uko hivi, uokovu ni mashua. Hiyo mashua ni uokovu, alafu imekaa juu ya bahari. Juu ya bahari, bahari ni ulimwengu, si ndio? Kukawa na msukosuko mkuu baharini. Yaani ulimwengu ukawa na msukosuko mkuu wakati wanafunzi waliingia kwenye chombo cha uokovu, ulimwengu ukaanza kukiyumbisha. Hii kuyumbisha ili hichi chombo kikiwezekana kimtapike yeye mwenye imani haba. Haleluya. Mungu anaruhusu wakati fulani kwenye maisha ya watu waliookoka kukuwe na kuyumba, ili yeye, yani anayumbisha mashua yake, ili wale ambao hawajaushika wokovu wa kweli wataanza kuruka baharini. Watakutana na viboko ambao ni mapepo, watakutana na kila kitu kichafu na kiovu. Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Mawimbi ni majaribu. Kwa hiyo jua ya kwamba utakapomfuata Mungu wa kweli lazima kutaanza kukuja na majaribu. Lakini haya majaribu mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Mwana wa Mungu atakuwa amenyamaza. Amelala usingizi inamaanisha kukufa. Yaani sasa hivi watu ambao hawajajazwa na Roho wa Mungu ndani yao, wao wamekufa. Yaani tunamuita Mungu, wewe sasa unaitwa Mungu wako alikufa. Mungu wako alikufa. Wewe ambaye haulijui neno la utakatifu, Mungu wako alikufa. Ndio maana amelala usingizi. Kwa hiyo unamjua yeye mwana wa Mungu alikuja akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, akatufilia msalabani, lakini wewe hakukufilia. Hilo tendo la msalaba ni la kila mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa unajua kwamba Kalvari yule mwana wa Mungu alitufia dhambi, lakini kiuhalisia katika maisha yako dhambi hazijafiliwa. Maana kutufilia dhambi haimaanishi kugongelewa pale mtini. Inamaanisha ya kwamba mwana wa Mungu alijitoa na kutufundisha uokovu. Kitu cha maana sio ile msalaba ya kupigwa na kuwekwa pale. Huo ulikuwa mfano tu. Lakini alikuja ili atufundishe amri za utakatifu nasi tuzifate kwa moyo mmoja. Sikiliza hapa inasema Mathayo 9:35. Mathayo 9:35. Maandiko yanasema, naye Yeshua alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Haleluya. Aliwaponya udhaifu wa kila namna, na cha kwanza akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari ya ufalme. Hiyo ndio kitu cha kwanza Mungu anakufanyia. Anakufundisha habari ya ufalme na kukuhubiria ufalme wa mbinguni, alafu kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kutokuomba, udhaifu na pia magonjwa ya duniani. Yaani haya mawimbi ambayo yalikuwa anaipiga ile mashua ndo anakuponya nayo. Ndio maana sasa wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Hivyo ndo unapaswa kumwendea Mungu, umwambie Bwana Mungu, tunaangamia, tuokoe. Bwana tunaangamia, tuokoe. Hivyo ndo unapaswa kumwendea Bwana. Ukishamwendea Bwana hivyo, Bwana tunaangamia, tuokoe. Haleluya. Horikatamaseka. Bwana tunaangamia, tuokoe. Na maandiko anasema yeye aliwafundisha na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yaani udhaifu wako wote, uwe ni mgonjwa, uwe huna amani, uwe una mashaka, uwe huna ndoa, uwe ni tasa, uwe na magonjwa ya kila aina na udhaifu, uwe una pepo, uwe una kazi. Hiyo vitu vyote ukisema Bwana tuokoe. Na kwanza wanafunzi walimuita wakiwa chomboni tayari. Hicho chombo ni safina kama la Nuhu, lakini ipo juu ya bahari, kumaanisha usiposhikilia chombo kwa nguvu utatumbukia baharini na kuangamia. Kwa hiyo wewe wakati unaisumbuka, ukiokoka, ukisumbuka na mawimbi, sema Bwana tuokoe. Bwana akasema nini? Mara akaondoka akazikemea. Sikiliza, akawaambia mbona mmekuwa waoga? Aliwakataza kitu ya kuwa mwoga. Usimwogope pepo yoyote. Usimwogope pepo yoyote. Wala usiokoke kwa sababu unaogopa jehanamu. Hao ni watu wataenda jehanamu yenyewe. Okoka kwa sababu unampenda Mungu, lakini sio kwa sababu ya jehanamu. Yaani toa tu kitu ya jehanamu kwenye akili yako kabisa. Toa tu hiyo kitu. Sema tu mimi hatua niliyoichukua sio ya kwenda jehanamu. Sina haja hata ya kujua jehanamu ipoje. Sina haja ya shuhuda za jehanamu. Sina haja kabisa. Hallelujah, glory. Chukua tu msimamo. Nimeamua kumfuata Kristo, kujitwika msalaba na kuyapita mapito ya uchungu, kujikana mwenyewe nikaipite njia ya uzima, kuvikataa vyote nikaeneze injili ya wokovu. Injili ienee moyoni mwako, sio kwa watu wanaokuzunguka. Haleluya. Yes. Magugu ndio huwa yanakimbia kuhubiri. Niliwalau tu, you can preach on status. Status unaweza post. Simu ni yako, mtu asikudictate. You can post the teachings. Lakini na discourage going and evangelizing, telling people, achana tu. Mungu atawavuta walio wake. Walio wa Mungu hawatafuti. Wewe nani alikutafuta? Nani alikutafuta kakuleta kwa hii channel? Ni Mungu alikuvuta. Kwa hiyo let God awavute wao. Wakristo ndo watainjilisha, kwa sababu wao wenyewe hawana Mungu, lakini wanataka watu waje kwa Mungu. Wamekuwa brainwashed. Wamekuwa brainwashed. Lakini wewe mtakatifu, wanaokuja katika ufalme wetu wamefanya nini? Wamealikwa. Nami ndio nawaalika kwa haya mahubiri ya utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo maisha yako ni chombo, maisha yako ni hiyo safina yanayumbishwa, lakini wewe umenyamaza, unazama tu katika usherati, hausemi Bwana niokoe.
Unazama katika wizi, haumuiti Bwana. Unazama katika zinaa, haumuiti Bwana. Unazama katika uchafu, haumuiti Bwana. Mapepo yanakusumbua, haumuiti Bwana. Unazama katika magonjwa, haumuiti Bwana. Wewe sasa hausemi Bwana tuokoe. Nasema mngekuwa na imani ninyi waoga. Mbona mmekuwa waoga? Mtu muoga ni mtu ambaye hajaokoka, anajua nikifa naenda jehanamu. Haleluya, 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 haleluya. Enyi wa imani haba. Imani haba ni mafundisho haba. Mafundisho ndo nguvu za mtu. Na aliwafundisha vizuri jinsi ya kukemea pepo. Pepo anaambiwa, ewe pepo, pepo wa uzinzi, na kuamuru katika jina la Yeshua uache mwili huu. Pepo anakuacha. Ondoka uache mwili huu. Atakuacha kabisa. Sio kwanza pepo, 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 toka, toka, toka. Kwa hiyo mawimbi haya ni ya nini? Mawimbi haya ni kwa sababu yatazidi kuwasuka na kuwafunikiza watu ambao hawajamuita Mungu katika maisha yao, watu wasiomuomba. Petro aliomba wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Hawakwenda wakasema, Bwana nipe mme, sina mume. Bwana nipe kazi, sina kazi. Bwana nipe pesa, mimi ni maskini. Bwana nipe gari, sina gari. Walisema Bwana tuokoe, tunaangamia. Kwa hiyo mtu yoyote aliye duniani sasa anaangamia, anahitaji kusema Bwana amuokoe. Mtu yoyote aliye ulimwenguni anaangamia. Hakuna mwenye ameokoka duniani. Watu ndo wanaokoka kila siku. Hakuna mtu ameokoka. Kama wewe umeokoka utatupwa jehanamu, kwa sababu wokovu ni kila siku, maana dhambi hazijaisha. Mbona dhambi bado zimejaa? Mbona bado umezingirwa na dhambi? Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, nikivaa kuto kuharibika. Nikivaa kuto kuharibika. Haleluya. Nikivaa kuto kuharibika. Ina maana kama hujavaa kuto kuharibika bado, wewe bado hujaokoka. Ndo unaokoka kila siku. Namaanisha kila siku yatende matendo matakatifu. Kila siku ishike Biblia kwa moyo wote. Huo ndo uokovu. Haleluya. Kama bado hujavaa mwili ambao wa kutokuharibika, bado unaokoka, hujaokoka. Asanteni sana, mpate kubarikiwa na enda sehemu ya pili ya somo hili. Jina la Bwana Yeshua lipewe sifa. Atukuzwe yeye atufanyaye kuwa wana wa Mungu. Amen.